Ina maana hata kuanguka kwa Irani hakitasababisha kuanguka kwa Uislamu.
Uislamu huwezi kuanguka. Uislamu utakuwa mpaka kiama. Kitu ambacho wanataka wakiangushe kwa kila dini, kuondoa watu wenye msimamo mkali, fundamentalist. Nenda kaangalia kikao cha mwaka 2000 cha Papa na viongozi wote wa dini. Wote walipatana, mashehe, maaskofu, Papa mwenyewe. Kwa hiyo Waislamu wanajipachika pale wa dini ya haki, ndio wanapambana na sisi, hawapambani na Uislamu. Ila unaondoa ile doctrine ambayo imetengenezwa ambayo italeta shida. Sawa? Lakini Waislamu wataendelea kuwako, si ndio kina Saudi Arabia wako. Sasa kuhusu Israeli ni taifa la Mungu.
Okay, ndio nilikuwa nataka tuje kwenye hili swala. Ni je, kweli ni Israeli ni taifa la Mungu na kwa hiki wanachofanya labda wanafanya kwa baraka za Mungu, na je, tuseme sasa ndo mwisho wa zama za Uislamu, Uislamu unaangushwa? Yaani kwamba kwa sababu tulikuwa tunaona kama nguvu za Uislamu, yani za nchi ya Kiislamu ilikuwa ni hiyo Iran. Ikidondosha ndipo Uislamu umedondoka.
Okay, iko hivi.
Tuanzie kwenye taifa la Mungu kwanza.
Israeli lilikuwa taifa la Mungu.
Sawa sawa.
Ila kwa sasa ni historia. Nadhani nimekaa vizuri eh?
Ndio.
Israeli kama Waisraeli Wayahudi wana ile baraka ya nani?
Ndio. Ya Ibrahim.
Ya Mungu. Sababu unajua Mungu si mzalimu.
Sawa sawa.
Si kama mimi nakupa kitu tukikosana na kunyang'anya.
Na kunyang'anya.
Ulikuwa na mke umemnunulia gari, mwanamke mkikosana unamnyang'anya gari.
Ndio.
Mungu akishakupa amekupa. Hata kama utafanya vitu vya ajabu, yeye akashakupa.
Sawa sawa.
Hata watu wana mali lakini walevi, wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Unaona?
Ndio.
Sasa Waisraeli ni watu ambao baba zao walibarikiwa na Mungu.
Okay.
Umeelewa? Na waliwajengea misingi mizuri.
Ndio.
Ingawa kuna Waisraeli feki. Hata Biden anasema kwamba haihitaji kuwa, ngoja niache kwanza hilo.
Sawa.
Wako Waisraeli feki na wapo Waisraeli nini? Waharifu.
Kweli.
Kwa hiyo kuhusu kwamba wao ni taifa la Mungu kwa sasa sio.
Ndio. Okay.
Sio. Kwa sababu taifa la Mungu sasa hivi ni kanisa.
Okay.
Si kwamba pia kanisa limerepress wana wa Israeli.
Okay.
Ila kanisa limefanya utimilifu wa ahadi za Mungu kwa Ibrahim.
Okay.
Kwa hiyo kanisa limefanya utimilifu wa kile ambacho Mungu alikuwa anakitaka.
Okay.
Sasa mpaka hapo eh?
Sawa.
Ninaposema kanisa simaanishi madhehebu. Maana kuna madhehebu yako mengi.
Mengi.
Mimi namaanisha kanisa. Sababu kanisa ni hili moja tu la Mungu kwenye Biblia. Na hilo lipate lazima ufuate factors zile ambazo Yesu ameziweka na mitume.
Okay.
Ambazo watu wengi hatuoni, tuna macho lakini hatuoni, tuna masikio lakini hatusikii. Sasa Waisraeli wapo na wataendelea kuwapo, hata zama za kanisa walikuwepo ambao ni Wayahudi. Na ninaposema Wayahudi, ingawa neno Wayahudi leo limebeba mpaka Waisraeli wote.
Ndio.
Lakini Wayahudi ni watoto wa Yuda.
Okay.
Ambao wamechangamana na Benjamin. Katika ile makabila 12, Benjamin na Yuda ndio waliunda Uyahudi.
Okay.
Na yale makabila mengine 10, Asheri, sijui Reubeni, sijui nani, Manase waliunda wakaunda taifa lingine linaloitwa Israeli. Walishagawanyikaga wakati fulani.
Okay.
Kuna miaka ya nyuma huko, miaka ya kabla ya Kristo, wale makabila 10 yalisambaratishwa na mfalme wa Ashuri aitwa Sargon. Na makabila yakabaki makabila haya mawili ambayo yanaunda Yudea, ambao huyu Nebukadreza mfalme wa Babeli akaja akawachukua. Lakini si kama Yudea iliundwa tu na wale Benjamin na Yuda. Kwa hiyo walipotoka kule Babeli jina la Yuda likawa kubwa sana.
Ndio.
Na katika unabii wa Yakobo katika ile Mwanzo nafikiri sura ya 48 kuanzia mstari wa 10 kwamba Yuda ameshinda mbele ya ndugu zake. Kuna maana jina la Yuda likawa kubwa kuliko ndugu zake. Kwa hiyo likabeba na ndugu zake wengine. Maana ndani ya ile ya Biblia tunaona yule Anna binti Fanueli,
Ndio.
mwana wa Asheri. Alikuwa wakati Yesu amezaliwa kwa mdogo, ipo hekaluni kuhani anampokea mtoto mchanga, akaja Anna wa kabila la nini? La Asheri, akambeba mtoto. Kwa walikuwa mle ndani. Kina Zakaria baba yake Yohana Mbatizaji alikuwa ni Mlawi.
Sawa sawa.
Sawa sawa eh? Paulo alikuwa ni mtu wa kabila la Benjamin. Kwa hiyo mle mle ndani ya Yudea kulikuwa kuna makabila mengine lakini yamebebwa na jina la Yuda.
Okay.
Kwa neno Jewish hilo ni neno la matusi ambao wazungu waliwaita Wayahudi. Neno Jewish alipo wao kwa Kiebrania inaitwa Yahuda.
Okay.
Yahuda.
Waislamu wanaitwa Yahudi, Waislamu wanaitwa Yahudi, Waarabu hao wanaita Waisraeli wa Yahudi, na wanaitwa Yahuda.
Yahudi.
Unaona Waebrania. Lakini neno Jewish ni neno la matukano, halina asili, halina maana ya Yuda, ya sababu limeshazoeleka, leo inaitwa Jew. Sawa eh? Unajua pia majina yanabadilika eh?
Ndio.
Sasa hawa Mungu amewaacha kwa maana ya utaifa wao kuwa taifa la nani? La Mungu.
La Mungu.
Lakini hajawaacha kama watu ama kuondolea baraka zao ama kutaka waangamizwe.
Ndio.
Ingawa walijipa laana wenyewe, wakasema damu yake, yani damu ya Yesu, iwe juu yetu sisi na juu ya watoto wetu.
Ndio. Na vizazi vyetu.
Wakati huyu Pilato ataka mhukumu Yesu akasema hana hatia.
Ndio.
Wenyewe wakasema hiyo hatia ambayo huna usitupe sisi na watoto wetu. Kwa akanawa mikono Pilato. Na Mungu alijibu ombi lao mwaka wa 70.
Okay.
Unajua katika chunga sana kutamka kaka.
Sawa sawa.
Kutamkia mtoto wako, kutamkia mtu mwingine, au kujitamki kwamba mimi nitakuwa maskini, mimi sitaweza. Utaweza. Maneno yanaumba. Hata kama ushajitamkia udhaifu wa mtoto wako, nenda akavunje hiyo spirit. Mwambie Mungu, niliongea vibaya, nabatilisha kauli yangu katika jina la Mwenyezi Mungu. Sasa point inakuja hivi, wale ukisoma maandiko ya mitume, hasa Matendo ya Mitume, wakaja kuwa maadui wa Injili. Na Mungu aliwakata kulingana na ile Warumi 11, akawapandikiza watu wengine ambao ni mataifa.
Ndio.
Shina ni nani? Shina ni Kristo. Litainuka shina katika chipukizi nini? La Yese, kusoma ile Isaya 11.
Ndio.
Kwa shina ndo lilibeba taifa la Israeli, yani Yesu. Kwa walivyomkataa Kristo walikatwa.
Okay.
Sababu Yesu ndo shina. Ukisoma ile Yohana 14, ukianzia mstari wa kwanza, mimi ni mzabibu, baba yangu ni mkulima, nyinyi ni matawi, na tawi lisilozaa litakatwa.
Ndio. Okay.
Kwa maana shina ni nani? Na mti ni nani?
Ni Yesu mwenyewe.
Chipukizi ni Yesu mwenyewe. Shina lenyewe ndio shina. Kwa sisi ni matawi.
Okay.
Kwa hiyo walivyowakata Waisraeli, kwa wamebaki tu kama watu wa kawaida, lakini baraka za Mungu ziko nao.
Kwa.
Lakini Mungu haruhusu wafutwe.
Okay.
Mtu yeyote anataka kuwafuta ataumia. Kwa sababu gani? Wao wamekuwa kama alama ya watu waliomkataa nani? Yesu. Kwa lazima wawepo. Tutajuaje wao watu walimkataa Yesu kama hawapo? Na maana Biblia inakuwa ya uongo kwamba tunasoma Wayahudi kwenye Biblia, mbona watu waoni? Si ndio? Wewe unasimulia habari za Tanzania, mababu zako hawapo kihistoria.
Ndio.
Sasa ni habari za uongo za sungura na fisi.
Ndio.
Kwa hiyo wapo, ila kuna wengine wanasema hawako.
Okay.
Sababu Wayahudi kuna kipindi walikuwa na kama tukano, kwa walijificha sana. Lakini nashangaa leo dunia imebadilika, leo kuna watu wanatamani kuwa Wayahudi. Umeelewa eh?
Ndio.
Marastafari yani wanajiita Wayahudi. Yaani kuna vitu vya ajabu ajabu eh? Ghafla tu, ila kwa sababu kuna mpango ambao umeinua Wayahudi kutimiza malengo yao. Si kwamba wanawapenda Wayahudi. Wayahudi wapo ambao ni harisi na wengine kuna wabaya na kuna wengine kuna wazuri. Kama leo Wachaga kuna wazuri na wabaya.
Ndio.
Wahehe kuna wazuri na nini? Na wabaya.
Wabaya.
Sasa wale wabaya ndio wamejiunga na mpango wa mpinga Kristo.
Kristo.
Ndio wanaunda Greater Israel.
Israel.
Na ndani yao kuna majesuit. Si wote ambao ni Wayahudi ambao wanafanya hicho kitu. Na kuwa Myahudi leo kuna Myahudi aina mbili.
Okay.
Kuna Myahudi wa damu na Myahudi wa kidini.
Okay.
Sawa eh?
Ndio.
Na Myahudi wa damu ni yule aliyezaliwa, anaweza akawa Myahudi lakini asiwe mtu wa dini ya Judaism.
Okay.
Ingawa Wayahudi wengi ni wako Judaism. Na ukiwa Mkristo unaondolewa katika ile utaratibu wa Kiyahudi au Muislamu.
Ndio.
Kwa hiyo Mkristo Myahudi ule wa Judaism mpaka unazaliwa unachagua Judaism au unakuwa converted.
Ndio.
Ni wale marabi wanakufanyia kawaida yao, unakuwa nini? Myahudi wa Judaism. Na leo wametoa nafasi, ukiwa Myahudi wa Judaism unakuwa na nafasi kuliko ile Myahudi asiyekuwa na wa dini ya Kijudaism.
Dini. Okay.
Ndio maana leo ukiangalia pale Palestina kuna Wapalestina wenye damu ya Kiyahudi
Okay.
lakini hawatambuli kama Wayahudi sababu wapo katika dini ya nini?
Ya Kiyahudi.
Kwa wamekuwa ni Waislamu. Umeelewa mpaka hapo eh?
Ndio.
Kwa ina maana upati favor sababu tuna ile damu. Unapata favor ukiwa na nini? Umechagua dini ya Kiyahudi na mila zao. Na hiyo wanaitoa wapi? Kuna mtu mmoja katika Biblia anaitwa Kalebu
Okay.
mwana wa Yefune.
Kalebu Kalebu mwana wa Yefune, ukimsoma kwenye Biblia nafikiri ni Myahudi.
Mwana wa Yefune.
Ule alikuwa ni kabila gani la Kanani? Kuna kabila moja la Kanani ambalo lilikuwa converted. Mungu akasema hawa watakuwa upande wakajiunga na Israeli. Kalebu hakuwa Myahudi kwa asili, lakini alifuata Mungu wa Kiyahudi, Mungu wa Israeli na sheria ya Kiyahudi ya Torati. Kwa hiyo akachukuliwa kama Myahudi na akapewa urithi katika ile nchi. Rahabu alikuwa ni Mkanaani.
Okay.
Sawa sawa? Lakini Rahabu akaja akamwamini Mungu wa Israeli na akaja akaolewa na nani? Na Salmon.
Ndio.
Sawa sawa? Na Salmon ambaye ni Myahudi akazaa na Rahabu, akamzaa mtu mmoja anaitwa Boazi.
Ndio.
Boazi naye akamuoa Rusu. Rusu alikuwa ni Moabu, Myordani hapo. Boazi akamuoa Rusu, akamzaa Obedi. Obedi akamzaa Yese. Yese akamzaa Mfalme Daudi.
Okay.
Kwa hiyo Rusu ambaye ni Moabu akakawa converted katika imani ya Kiyahudi pamoja na Rahabu ile kahaba na Kalebu naye Mungu akampa urithi.
Ya Kiyahudi.
Kwa hiyo Wayahudi leo pale Israeli, kuna wale Wayahudi wako pale, si Wayahudi kwa damu wengi.
Okay.
Kuna wale ambao wamekuwa converted, ambao wanapata fursa kupitia hayo maandiko ambayo nimekusema. Na pia waliteka nyara wa Misri kutoka nchi ya Misri. Kwa hiyo wale wa Misri wakawa converted katika imani ya Kiyahudi ya Kiisraeli. Kwa na wao leo wao mle mle.
Okay.
Sawa sawa.
Sawa.
Kwa hiyo ukiwa Myahudi wa damu si kwamba unapata heshima. Ufuate mila zao. Hata juzi Netanyahu ameenda kuchukua suko watu India huko, sijui huko. Sijui ni China, India. Amechukua kule, wao wanaitwa, wao jamaa wanafuata mila kihistoria, mila nini? Ya Kiisraeli, ya Kiyahudi, lakini wana damu hiyo.
Ya Kiyahudi.
Lakini wamewachukua kama ndugu zao. Sawa sawa? Na mle mle kuna hiyo chance sasa Jesuit wanaingia mle.
Ndio.
Sawa, iko hivi, kuna ile top layer ya Kiyahudi.
Ndio.
Wale wakuu. Au wale wakuu sasa ndio walijikuta wamekuwa wa victim kwenye movement inaitwa Zionism.
Sawa sawa.
Zionism ni harakati ya kisiasa. Hata mwanzilishi wa Zionism yule Herzl hakuwa muamini wa dini ya Kiyahudi.
Ndio. Ndio.
Alikuwa ni atheist, mkana Mungu.
Okay.
Lakini ndio muasisi wa Zionism. Na Zionism inabeba kila mtu. Sawa eh?
Ndio.
Hata Biblia inasema ambaye ni mzungu hahitaji kuwa na damu ya Kiyahudi ili uwe mzayuni.
Okay.
Kwa hiyo mzayuni ni harakati ya kisiasa ambayo inataka ifanye taifa la Israeli liwe pale.
Sawa sawa.
Sawa sawa? Na leo kuna Wakristo wa Kizayuni, Waevangeliko, na leo hata Wakristo wengi ni Wazayuni. Sababu Wakristo wengi leo wanaitetea Israeli, uongo kweli?
Kweli kabisa.
Wanaweka na bendera pale.
Kabisa.
Kwa sababu hao tena ni Wakristo wa Kizayuni ambao wanaamini Israeli kuwa katika ile ardhi. Na wameenda mbali kwamba Israeli ina baraka ya nani? Ya Mungu. Ukiibariki umebarikiwa.
Inakubariki.
Ukiilani umelaniwa.
Unalaaniwa.
Hiyo si doctrine ya Biblia. Sasa mimi kama MASSAWE nakubali uwepo wa Israeli pale. Maisha, yani nakubali Israeli kuishi.
Ndio.
Sawa? Kama Waisraeli nakubali. Ama mtu yote mwenye dini ya nini? Ya Kiyahudi. Lakini kusema kwamba hao wanaenda kutimiza ule utukufu wa Kristo ni uongo.
Ndio. Sio.
Sio. Sababu wale kwanza wapende Kristo, na katika wale marabi ukisoma Talmud,
Ndio.
wanasema hivi, kumtemea Mkristo mate ni halali kwa Myahudi. Ndio kwa wanatemetemea Wakristo mate.
Okay.
Hiyo ni doctrine. Alafu unasema Yesu yuko jehanamu akiungua.
Okay.
Yaani wana maneno ambayo tena ni tena sometimes yo Wayahudi ni wapole, hawataki kuingilia masuala ya dini yako.
Ndio.
Wala hawakuingilia mambo ya dini yao. Lakini wewe wanakuona wewe si mtu wa kawaida, si mtu wa kawaida.
Okay.
Wanakuona wewe ni kama vile tu hata yaani wenyewe wanaona kama wewe si mtu halali kwa Mungu. Wao ndo halali. Sasa hilo ni Talmud imewatengeneza. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambao wao kuishi na watu wengine ni ngumu. Kwa mfano, hebu nipe hiyo Biblia nikuonyeshe andiko hapa.
Sawa.
Yaani Paulo anachonena, walikuwa ni watu ambao ni balaa.
Ndio. Okay.
Lakini mtu atakuwaua utaweza, kwa sababu Mungu hataki wafe. Bado ana mpango nao. Kwa hata Waislamu wanataka kuwaua Wayahudi hivi watachemka tu. Anasema hivi, Wathesalonike wa kwanza 2 kuanzia na mstari wa 14 nasema hivi: ndugu, ninyi mmepatwa na mambo yale yale yaliyowapata makanisa ya Mungu kule Yudea, mambo yaliyowapata watu walio wake Kristo Yesu.
Ndio.
Nyinyi mlidhulumiwa na wananchi wenzenu. Hii nasoma Biblia Kiswahili cha kisasa au?
Okay.
Hebu ngoja nisome huko hivi.
Anasema mstari wa 14, maana ninyi ndugu mlikuwa wafuasi wa makanisa ya Mungu yaliyo katika Uyahudi katika Kristo Yesu, kwa kuwa mlipata mateso yale yale kwa watu wa taifa lenu wenyewe walioyapata na hao kwa Wayahudi, ambao walimua Bwana Yesu na hao manabii na kutuudhi sisi, wala hawampendezi Mungu wala hawapatani na watu wowote, huku wakituzuia tusiseme na mataifa wapate kuokolewa, ili watimize dhambi zao siku zote, lakini hasira imewafikia hata mwisho.
Asili imefika mpaka nini?
Mwisho.
Paulo anasema kwamba hawampendezi nani?
Mungu.
Kwa hiyo dini ya Kiyahudi haimpendezi nani?
Mungu.
Mungu. Sababu imemkataa Masihi. Yesu alisema hivi, kwa kuna bwana shamba, ana shamba la mizabibu.
Ndio. Ndio.
Akapanda mizabibu na akaajiri wafanyakazi.
Sawa sawa.
Baadaye akawatuma watumishi wake wachukue matunda wakati wa mavuno.
Ndio.
Wale wafanyakazi wakawakamata, wakawapiga na wakawaua.
Ndio.
Akatuma wa pili, kundi la pili wakawafanya hivyo. Mwisho akatuma watu wengi
Ndio.
wakawafanya hivyo hivyo, unaona?
Ndio.
Mwishoni akatuma mwanawe pekee kwamba watamstahi.
Ndio.
Lakini walivyomuona wakasema huyu ni mrisi, wakamkamata, wakamuua, wakamtupa nje ya shamba.
Tamheshimu. Ndio. Wakamuua.
Yesu akauliza, atakapokuja bwana shamba atawafanya nini? Wakasema atawaangamiza na hilo shamba atawapa watu wengine.
Wengine.
Papa Yesu akasema kwamba jiwe walilokataa waashi imekuwa jiwe kuu la nini? La pembeni.
La pembeni.
Sawa sawa? Na akasema ufalme wa Mungu umeondolewa wapi?
Kwenu.
Kwenu, wamepewa taifa lingine ambalo litazaa matunda yake.
Sawa.
Ingawa Waislamu wanaweka Waarabu
Ndio. Watoto wa Ismaili.
tu Ishmaeli, si kweli.
Okay.
Sasa kwa maandiko haya Wakristo wengi wa evangeliko wayaoni. Sawa? Kwa hiyo Waisraeli kama walikuwa ni wasimamizi wa shamba la Mungu.
Ndio.
Sawa? Kazi ya Mungu.
Ndio.
Walikuja wakaua watumishi wa Mungu manabii na wakamkataa mwana wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuja akawaondoa. Maana mwaka 70 waliangamizwa,
Okay.
wakasambaratishwa katika mataifa. Sawa? Na kazi ile ambayo walikuwa wanataka waifanye wao, Mungu akaita wa mataifa na Wayahudi waliomwamini wakawa kitu hichi kimoja.
Kimoja.
Ama kanisa la kwanza lilikuwa la Wayahudi, wakawa kitu hichi kimoja.
Okay.
Kwa hiyo hakuna Myahudi wala nani mtumwa, wote wanakuwa pamoja katika nini?
Okay.
Kristo.
Kuna Myahudi wala Mgiriki.
Sasa naomba tusome maandiko haya.
Ndio.
Kitabu kile cha Wagalatia sura ile ya 3. Hebu soma kuanzia mstari ule wa 27.
Mstari wa 27 wa Galatia. Okay. Mstari wa 27 anasema, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Endelea.
Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawasawa na ahadi.
Asante. Kumbe kwa mujibu wa maandiko hayo tunakuwa wamoja pamoja na Wayahudi kwa kumwamini nani? Kristo.
Ndio.
Kwa hiyo maana Myahudi hana ukubwa wowote kwa Mkristo. Sawa? Wala Mkristo hana ukubwa wowote kwa Myahudi.
Kwa Myahudi.
Ila katika Kristo tunakuwa nini? Pamoja. Lakini Myahudi anasimamisha dini yake ambayo inakubagua wewe.
Okay.
Unapo anasema kwamba hawa wanatuzuia tusihubiri Injili na hasira imefika mpaka nini? Mpaka imewafikia mpaka mwisho, hasira ya Mungu.
Ndio.
Swali linakuja, Wayahudi wana amani?
Hapana.
Hawajawahi kuipata amani. Siku zote wanasumbuliwa. Hasira imewafikia mpaka nini? Mwisho. Wayahudi watapata amani. Yesu aliwaambia hivi, mpaka siku ile mtaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la nani? La Bwana, ambaye ni Kristo. Hapo ndipo watapata nini? Amani. Maana nikasema kwamba kuna wakati Wayahudi watamgeukia nani? Kristo, na watalia na watawapiga marabi wao kwa sababu marabi wamewadanganya.
Ndio.
Maana marabi wamelaani Isaya 53 na wamelaani Danieli 9.
Okay.
Danieli 9 inaongelea mpaka kuja kwa Masihi, mpaka miaka ya kuja kwake na kutiwa mafuta na Mungu. Kwa hata Yesu amekuja kwa miaka ambayo imeshatabiriwa, ile majuma 70, sawa?
Sasa.
Isaya 53 inaongelea Masihi anayeteseka kufa msalabani. Wayahudi wanaamini Masihi hawezi kufa. Mwalimu mwambie tunajua Masihi ataishi milele. Lakini wanajua kwamba Masihi kweli anaishi milele, ile kuna wakati atakufa, atakufufuka.
Kwa hiyo Wayahudi wanakataa, wanasema Masihi hawezi kufa. Na Isaya 53 sasa wamepachika sema anayeteseka ni Israeli. Lakini ile andiko linamuelezea nani? Kristo. Sawa eh?
Ndio.
Sasa kufanya hivyo inabidi watoto wao wasisome. Nasema hiyo ukitaka kuisoma hiyo mpaka upate ruhusa ya Rabi.
Okay.
Sasa hapa hapa eh? Kwa maana hawa Wayahudi wataendelea katika ugumu huu. Kifupi wamepotea. Sasa sawa eh? Wamepotea?
Wapotea.
Na sababu wana akili nyingi, shetani amewatumia kujenga ufalme wake.
Okay.
Na aliwatumia hao kumuua nani? Kristo. Na aliwatumia kuua manabii. Na aliwatumia kutesa kanisa la kwanza. Lakini pia shetani huyo huyo pia anawachukia kwa sababu kuna vitu ambao wako navyo, kwa mfano maandiko wanayo yale ya kale, wanayo Wayahudi.
Ndio.
Sasa sawa eh? Na pia wanakubali amri 10 za nani?
Za Mungu.
Ikiwemo Sabato. Na mpango mpya wa ulimwengu haukubali Sabato.
Ndio.
Sawa sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku kuna mgeuko utakuja hapa ambao sasa Wayahudi pia watakuja kugeukia injili ya nani? Ya Kristo, na Mungu atawaokoa. Sababu Mungu anaweza kuwapata tena. Leo Wakristo pia tuna hatihati mbaya ya kuachwa. Kwa sababu gani? Tumepewa miaka mingi sana kumtangaza Kristo, lakini leo tunamtangaza shetani. Kwa sababu tunahubiri injili ya nini?
Okay.
Ya uongo. Leo mtu kama Papa anasema kule Brazil anahojiwa, vipi unakubaliana na mashoga? Sawa eh? Au shoga, akasema mimi nani wa hukumu? Hivi Mtume Paulo angeambia hicho kitu au Musa angesema hivyo? Musa alisema amelaaniwa kila mwanaume alalaye na nani? Na mwanaume mwenzake. Na watu waseme amina. Paulo akasema kwamba nawaambie kweli walawiti na wafilaji hawataurithi ufalme wa nani? Wa Mungu. Lakini leo wachungaji midomo yao imefungwa, hawezi kukemea dhambi. Huku Isaya 58 mstari wa kwanza sema piga kelele usiache, uambie Israeli kosa lao na watu wangu dhambi yao. Nabii Yohana Mbatizaji aliwaambia Waisraeli, shoka limewekwa katika mti, mti wowote usiozaa matunda utakatwa, utatupwa jehanamu. Na Mungu anaweza kumnyanyulia Ibrahimu mawe, watoto haya mawe kuwafanya watoto wa Ibrahimu. Alikuwa ongelei mawe kwa maana ya mawe. Wayahudi walikuwa na mataifa kama mawe.
Okay.
Kwa hiyo akasema wale Mungu atamnyanyulia watoto. Na kweli Mungu leo katika Kristo, watu ambao wanamwamini Kristo wanafanyika Israeli wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo Israeli wa kweli, najibu swali lako. Israeli wa kweli ni wale wanaomwamini nani?
Mungu.
Mungu katika Kristo. Natoa maandiko mawili afu tutaishia hapa.
Sawa.
Nisomee Warumi sura ya 9 kuanzia mstari wa 6.
Warumi ngapi? Warumi 9:6 anasema, si kana kwamba neno la Mungu limetanguka, maana hawawi wote wa Israeli walio wa uzao wa Israeli, wala hawawi wote wana kwa kuwa wazao wa Ibrahim, bali katika Isaka wazao wako wataitwa.
Endelea.
Yaani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu, bali watoto wa ile ahadi wanahesabiwa kuwa wazao. Kwa maana neno la ahadi ni hili, panapo wakati huu nitakuja na Sara atakuwa na mwana. Wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akisha kuchukua mimba.
Tosha. Kwanza wewe umeelewaje hilo andiko? Tuanzie kwako.
Kwangu naona kwamba sio kwa damu ndo kunakomfanya mtu awe wa ahadi kwa kutoka kwa Ibrahim, maana ni kwa roho.
Kwa hiyo Ibrahim atakuwa na watoto wale 6 na Ishmaeli anakuwa ni wa 7 na Ishmaeli anakuwa na Isaka anakuwa ni wa 8.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ila mtoto anayechukuliwa hapo kuwa mtoto wa agano ni nani?
Isaka.
Wale wanabaki na watoto wa Ibrahimu wa damu.
Ndio.
Lakini katika habari ya roho hawahesabiwi kama watoto wa nani? Wa Ibrahim.
Ibrahim.
Anayehesabiwa kiroho ni nani?
Isaka.
Isaka. Kwa hiyo ina maana Isaka ndio anachaguliwa na nani? Kwa ina maana Muisraeli ndiye aliyechaguliwa na Mungu.
Okay.
Sasa hapa hapo eh?
Ndio.
Hata Yakobo alichaguliwa, akasema tangia leo utaitwa Yakobo sio nani? Israeli.
Ndio.
Kwa Israeli ni yule ambaye Mungu amemkubali, Mungu amemuita. Sawa eh? Kulingana na ahadi. Kwa hiyo ukiwa mtoto wa mwili wa damu hauhesabiwi kuwa nani? Muisraeli.
Okay.
Ila Muisraeli anahesabiwa kwa ahadi. Ni ahadi gani ambayo Mungu alimwahidi Ibrahim?
Okay.
Sema katika wewe na jamaa na mzao wako mataifa yote yatafanyaje? Yatabarikiwa.
Sawa.
Ukisoma ile Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3, na ukisoma Mwanzo sura ya 22 kuanzia mstari wa 17 mpaka wa 19. Katika wewe na mzao wako mataifa yote yatajibarikia.
Sawa.
Sasa huyo hapo wengine wanaweka wazao, Waisraeli wanaweka nini? Wazao.
Okay.
Na Waevangeliko wanasema ni wazao.
Wazao.
Biblia inaongelea mzao, si wazao.
Okay.
Pale katika ile ahadi hawako Waisraeli. Ni Ibrahimu na mzao. Kwa hiyo baraka inatoka kwa Ibrahimu na kwa mzao wake, si wazao. Sasa andiko hili linasema hivi. Sasa tuende katika Wagalatia sura ya 3 mstari wa 16.
Wagalatia. Anasema basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahim na kwa mzao wake.
Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo. Nisemalo ni hili,
Tosha. Kumbe mzao wa Ibrahim ni nani?
Kristo.
Kwa hiyo Musa kwamba dunia yote itajibarikia kupitia wewe na mzao wako. Alikuwa anamaanisha nani?
Maana Kristo.
Kristo. Na Wayahudi walimkataa nani?
Okay. Kristo.
Watakuwa ni wazao.
Hapana.
Wameshama kwenye agano, ahadi. Kwa maana kanisa linapokuwa linamwamini Kristo linatimiza, linafanya utimilifu wa ahadi.
Okay.
Leo kuna theolojia moja inaitwa replacement theology, na nyingine inaitwa, wanahitaji sijui hapo nafikiri hiyo dispensationalism, kwamba replacement theology kwamba wengi wanaamini kwamba kanisa limereplace Wayahudi.
Ndio. Okay. Okay.
Na hawa wa ugawaji wanaamini kwamba kuna ahadi za Israeli na ahadi za kanisa.
Okay.
Hizo ni theolojia za kiuni ambazo zimeundwa na Jesuit. Kanisa lifanye replacement. Kanisa ni utimilifu wa kile ambacho Mungu amekisema kwamba mataifa yote yatajibarikia, na hizi baraka zinakuja kwa Roho wa Kristo.
Okay. Wa Kristo.
Yaani unafanyika kuwa mzao wa Ibrahim kiroho. Lakini kiroho kivipi? Ukiwa na roho wa nani? Wa Kristo, ndio unafanyika kuwa mzao wa Ibrahim na unatimiza ahadi. Swali linakuja pale, Judaism inahubiri roho ya Kristo?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kwa hata wewe na mimi hauwi mzao wa Ibrahim kwa sababu umekuwa Mkristo. Kwa dhehebu, anamaanisha kwa dhehebu kwamba mimi ni Mkristo kwa kuzaliwa. Unakuwa mzao wa Ibrahim ukiwa na roho ya nani? Sasa jipeleleze wewe, una roho wa Kristo?
Yes, Kristo.
Sababu ukiwa na roho wa Kristo imeandikwa pale tabia. Ukisoma Wagalatia ile sura ya 5 kuanzia mstari wa 22.
Ndio.
Uvumilivu, ustamilivu, upendo, na nje ya hapo ukiwa usipokuwa na roho wa Kristo sema una faraka, una fitina, au sio?
Ndio.
Ni mwasherati, yaani una vitu vya ajabu ajabu. Ukiwa na hizo roho, wewe si mzao wa nani?
Wa Kristo.
Si mzao wa Ibrahim. Una roho wa nani? Wa Kristo.
Ndio.
Unakuwa tu ni Mkristo na kanisani pale tu. Piga unachekeshwa na mchungaji, vichekesho, vigeregere na mambo ya ajabu, mvaa vikimini, uchafu uchafu mwingi tu. Mimi ni Mkristo. Mkristo havai kimini. Sawa sawa, eh? Mkristo havai matakataka mwilini. Wewe mwanaume nini? Mkristo anavaa modest. Sawa, eh? Ana roho wa nani? Wa Kristo.
Wa Kristo.
Sasa piga maandiko haya, tuangalie roho hii tunaipataje roho?
Sawa.
Kitabu kile cha Wagalatia sura ya 3 hiyo, anza mstari wa 10 hadi 14.
Ndio. 10 na 14. Anasema mstari wa 10, kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana.
Ndio.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yale yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye.
Tulia. Wayahudi wanaamini Torati.
Sana.
Sawa?
Ndio.
Maandiko yanasema kwamba usipodumu katika Torati umelani.
Ndio. Umelaaniwa.
Sasa niambie, kuna mtu anashika Torati 100%?
Ni ngumu.
Sasa Wayahudi wako chini ya, wanafanya dini ya matendo.
Ndio.
Wako chini ya laana.
Wapo chini ya laana.
Waislamu wana dini ya matendo.
Wana dini ya matendo.
Wako chini ya laana.
Maana wanakuwa chini ya laana.
Wakatoliki wako dini ya matendo.
Tupo dini ya matendo
Mtu yeyote, uwe Msabato, uwe Mpentekosti, kama wewe unategemea matendo ya kuokoe, uko chini ya nini?
ya laana.
Kwa hiyo maana imani inapatikanaje? Soma andiko. Endelea.
Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani.
Kwa hamna wokovu wa nini? Wa sheria. Sasa hao wagawaji wa Kristo wa Evangeliko wanaambia ile ubiri la dispensationalism, wanasema Israeli itaokolewa kwa kushika sheria.
Ndio. Ndio. Sheria.
Hilo andiko linakubaliana?
Hapana.
Maana hiyo ni injili ya uongo. Endelea na andiko.
Na Torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye hayo ataishi katika hayo.
Ndio agano la Sinai linamaanisha kwamba ili uweze kuokolewa shika sheria kwa asilimia mia ngapi? 100. Sasa wale waliopewa ile agano la Sinai walishika?
Hapana.
Wote walifia jangwani.
Ndio.
Kizazi chao ndio kienda katika ile nchi, na akawaambia mimi nisingemwapia Ibrahimu msingeingia katika nchi nini? Hii, Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa hiyo waliingia Kanaani kwa sheria au kwa neema?
Maanake kwa neema sheria iliyoshinda.
Si ndio eh? Shinda ile washinda. Kwa sababu wao kwa vinywa vyao wenyewe walimwambia Mungu yote usemayo, zile sheria 10 za Mungu tutatenda. Ukisoma ile 19 Kutoka na ukasoma 24 Kutoka, kasoma mtu yote pale, walibadilisha ahadi la Ibrahimu. Ilikuwa ni Ibrahimu alimwamini Mungu akahesabiwa kuwa haki. Wao wakaja wakasema tutashika sheria. Kwa hiyo walijiingiza kwenye agano ambalo waliwezi.
Sheria.
Kwa si kama Mungu alifanya ile agano kwa kuwaambia walifanye, ila wao kwa vinywa vyao. Maana leo mtamkie Mungu, usitoe hata ahadi na unaziri kanisani.
Okay.
Mimi nitaleta hapa sijui gari ya mchungaji, sijui nitaleta sijui pesa mifuko ya simenti 500.
Ndio.
Mungu anaandika pap, na usipoileta itakula kwako.
Ndio.
Yakobo alimwahidi Mungu katika ile Mwanzo 28, Kwamba naomba nitaenda katika nchi ile ambacho utanipa mimi, kama utanipa chakula nile, mavazi nivae na kunifanikisha, kila ambacho utanipa nitatoa sehemu ya 10.
Ndio. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yakobo rafiki yangu akajisahau,
Okay.
yalimkuta mambo wakati anatoka kule Paddan Aram, akajisahau, akaanza kuko busy na wanawake na nini na familia.
Okay.
Mara binti yake akabakwa, Dina yule na Wakanani, kina Simon na Lawi wakaenda wakaua mji mzima.
Okay.
Jamaa akanuka kidogo aangamizwe. Mambo yakamkuta, mara yule anataka kumfanyia hiki. Mwisho wa siku Mungu akamtokea. Mkumbuke Mungu uliomwekea ahadi pale Betheli, katoa ahadi yako. Ndio katika ile Mwanzo 35 akaenda akatoa nadhiri.
Okay.
Toka Yakobo ametoa nadhiri pale Betheli, Mungu akafungua kile kiapo chake, na Mungu akambariki sana Yakobo, akazeeka vizuri. Kuna watu wengine leo tusonge mbele, tuna matatizo sababu tumeahidi watu wengi, tumeahidi wapenzi wa zamani, tumeahidi yani tumetoa ahadi nyingi. Mungu anaandika, Mungu awe lazima na mpumbavu. Ukitoa nadhiri kaiondoe. Sawa, eh? Fanyaje? Ndio maana usikurupuke bwana ndugu yangu, hata kwenye maharusi, usio vikao vya harusi.
Hiyo
Tatoa 200,000 afu unakimbia. Unajionyesha mtu asiye mwaminifu. Utaaminika. Wewe sema jamani, nitatoa Mungu akinijalia. Ukipata utatoa kama ni kingi kidogo au cha katikati. Lakini leo tunaingia katika dhambi mbaya. Kwa hiyo Waisraeli waliingia katika nadhiri ya kushika sheria, hawakuishika na mpaka leo wanaing'ang'ania.
sheria.
Na ndio kusema usipoitimiza unaingia katika nini? Laana, si imeandikwa hapo?
Ndiyo.
Katika laana. Sasa baraka inakuja wapi? Malizia ile andiko ule mstari unaofuata.
Mstari wa 14.
Ndio 14.
Ndiyo.
Unasema hapo Kristo pia alitundikwa katika mti pale.
Ili kwamba okay, 13 Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti.
Soma 13. Sasa kumbe Kristo akaja akatukomboa katika laana nini? Si akatukomboa kutoka kwenye Taurati. Naomba uzingatie.
Okay.
Kutoka kwenye laana, kwamba tulishindwa kushika nini?
Okay.
Sheria. Kwa hiyo akaja akashika ile sheria ya kufanya dhambi hata moja.
Okay.
Kulingana na ile Yohana 8:46.
Ndiyo.
Sema nishuhudie kwamba mimi na dhambi, anaambia Wayahudi.
Ndiyo.
Kwa hiyo akaja akachukua, yeye hana dhambi, akafa kwa ajili yako. Maana sheria inasema hivi, ukivunja Taurati utakiwa ufanyeje? Kufa na ufe.
Na ufe.
Kwa hiyo yeye akaja akafa kwa niaba yetu. Kwa ile laana ambayo itakayo tukumbe sisi ambayo ya kutufanya tufe, akaibeba yeye.
Ndiyo.
Sasa leo tunaokolewa si kwa kushika Taurati. Tunaokolewa kwa kumwamini nani? Yeye, ili yeye aitimize Taurati ndani yetu sisi, kulingana na ile Warumi 8 mstari wa 3 na wa 4.
Yetu.
Usisome. Sasa soma mstari wa 14 hapo.
Sawa. Ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Baraka. Kumbe baraka ya Ibrahimu zinakuja kwa njia gani?
Ya imani.
Kupitia msalaba.
Ndiyo.
Kwa maana kumbe mtu yote ambaye anakataa kusulubiwa kwa Kristo apate baraka ya nani?
Ndiyo.
Ya Ibrahimu.
Ya Ibrahimu.
Kwa baraka ya Ibrahimu inakuja kwa njia ya msalaba. Ni wewe unaamini. Sasa wale wa imani ndio wana wa nini? Wa Ibrahimu. Kusema 3:7 hiyo hiyo wa Galatia. Wale wa imani wa nini? Wa Ibrahimu. Na mstari wa 9 ubarikiwa pamoja na Ibrahimu. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Kwa hiyo Wayahudi leo hawa hawamwamini Kristo wala hawaamini kusulubiwa kwake. Wana baraka za Ibrahimu?
Hapana.
Hawana. Wana hizi baraka za kimaisha ambazo Mungu aliwapa tu, sawa? Lakini hawana baraka ya Ibrahimu ambayo inakuja kwa njia ya Kristo. Na hapa tusiangalie tu Wayahudi, Mkristo yote asiyejua ile fundisho, hata Muislamu sema oh, mimi ni dini ya Ibrahimu, na mpinga Kristo ametengeneza dini into hiyo Abraham Accord, timu mikataba ya Ibrahimu, kwamba dini zote za Kikristo, Waislamu na Wayahudi ni watoto wa nani?
Ndiyo. Ndiyo.
Wa Ibrahimu.
Wa Ibrahimu.
Mtoto wa Ibrahimu ni yule anayemwamini Kristo peke yake.
Okay.
Kwa hiyo ni mpango mkakati wa mpinga Kristo. Unajihisi mimi ni mtoto wa Ibrahimu kwa maana ni Myahudi, Judaism. Mimi ni mtoto wa Ibrahimu sababu mimi ni dhehebu la Kikristo. Mimi ni Muislamu. Hakuna mtoto wa Ibrahim ni yule tu ambaye anaamini Yesu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na akaamini juu ya kifo chake na huduma yake ya ukombozi na kuja kwake.
Haya.
Hao ndio wanakuwa Israeli wa nani? Wa Mungu. Sasa tumalize mafungu haya, tumalize sasa.
Sawa.
Chukua Biblia.
Sawa.
Nisomee kitabu kile cha Wagalatia ambao tatawa mafungu tu mawili. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 15 na wa 16.
Wagalatia 6 mstari wa 15 unasema, kwa sababu kutahiriwa si kitu wala kutotahiriwa bali kiumbe kipya.
Bali kiumbe, endelea.
Kipya. Na wote watakaoenenda kwa kanuni hiyo, amani na iwe kwao na rehema, naam kwa Israeli wa Mungu.
Muona point hiyo?
Kwa andiko hilo utaelewa siki ama kutaelewa.
Si kitu. Ndio.
Ili uwe Myahudi lazima utaelewe siku ya 8.
Sawa sawa.
Sawa sawa eh?
Ndio.
Ehe, lakini maandiko yanasema Uisraeli wa Mungu lazima awe kiumbe kipya.
Kipya.
Sasa siri ya kuwa kiumbe kipya ndio andiko langu la mwisho sasa.
Ndio.
Wakorinto wa kwanza 5:17.
Wakorinto wa pili 5:17. Sawa. Wakorinto wa pili 5:17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya.
Kwa andiko hilo mtangazaji, ili uwe kiumbe kipya inatakiwa ifanyikaje?
Ndio. Uwe ndani ya Kristo
Ndio unakuwa kiumbe.
kipya
Na kule katika Wagalatia 5:6, 15, 16 sema kuwa ukiwa kiumbe kipya unakuwa Israeli wa nani?
wa Mungu,
Kwa hiyo mtu asiyekuwa na Kristo ndani yake si Israeli wa nani?
si Israeli wa Mungu.
Sasa hao Wayahudi wana Kristo?
Hao hapana.
Na si tu hao, Muislamu ana Kristo?
Hapana.
Amemkataa na roho wa nani? Wa Kristo. Sema tunamkubali kama ni Masihi Isa, nabii wa Mungu. Kuamini kazi ya msalaba.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo kama wewe uta Mkristo na uamini kazi ya msalaba, kama roho wa Kristo yuko ndani yako, wewe si kiumbe kipya wala si Israeli wa nani? Wa Mungu. Sasa kwa kuhitimisha somo letu hili,
Ndio.
Waisraeli ambao wako pale Kanani, Mashariki ya Kati, ni kweli ni Waisraeli kwa maana ya asili yao.
Ndio. Ndio. Okay. Kwamba ni wana wa Mungu kweli.
Kama tulia, ni Waisraeli kwa maana sasa unajua ni Waisraeli kwa maana ya si historia iko hivyo.
Ndio.
No, wanajiita ni Waisraeli katika hali ya mwili, ila katika hali ya kiroho au si Waisraeli wa Mungu.
Ndio. Ndio. Okay.
Israeli wa Mungu ni yule mwenye nani? Mwenye Kristo. Sawa eh? Lakini sasa narudia kusema kwa sababu hao walimwacha nani? Mungu. Na watu wengine tukaingia katika nafasi ile.
Ndio.
Maandiko yanasema tusijivune.
Okay.
Kusema Warumi 11, tusijivune kwamba sasa tumekuwa bora tunawadharau wao.
Ndio.
Maandiko yanasema kwamba wewe umesimama kwa imani yako kwa kumwamini Kristo. Jambo jema kabisa.
Ndio.
Lakini wao walikatwa kwa kutoamini kwao. Na wewe pia ili uweze kukaa hapo, unatakiwa udumu katika imani.
Sawa sawa.
Usipodumu katika imani wewe utafanyaje? Utakatwa. Kama Mungu aliweza kuyakata matawi ya asili, wewe tawi mwitu utashindwa kukatwa?
Hapana, mtakato.
Faster tu. Sasa kwa ina maana tunabidi tuwaombee. Lakini issue ya kuwabariki, eti tunawabariki ili ubarikiwe, ni fundisho la kuzimu.
Okay.
Israeli wa kweli ni Kristo. Tumesoma maandiko hapo. Yeye ndo mzao wa nani? Wa Ibrahim. Kwa hiyo ili uweze kubarikiwa, umbariki nani? Yesu.
Okay.
Ukimlani Yesu umelani, ukimbariki Yesu umefanyaje?
Melania. Umebarikiwa.
Umebarikiwa. Na kubariki si kusema na kubariki. Kubariki maana yake ni nini? Ni kutakia neema, kutakia mema.
Okay.
Kwa hiyo usipomtakia Yesu mema, ukapambana naye, wewe unalaniwa.
Melania.
Kwa hiyo wale Waislamu wanaopambana na Yesu, wengine wanamtukana, sijui Wakristo wengine na watu wa Wayahudi, wapo kwenye laana. Mtu ambaye yuko kwenye baraka, anayemwamini Kristo na ambaye anamwazia Yesu katika utakatifu wema, yupo katika baraka ya Mwenyezi Mungu. Kwa sisi tunachotaka tuombee. Paulo anasema kwamba niko tayari kuharamishwa kwa ajili ya ndugu zangu ambao ni Waisraeli wa kimwili.
Ndio.
Kusoma ile Warumi 9 sura za mstari ya kwanza na Warumi sura ya 10 mstari wa kwanza pale.
Ndio.
Anawaombea ili waokolewe. Wanajudi katika Mungu ila si katika maarifa. Kwa hiyo anawaombea ili wafanyeje? Waokolewe. Si anawaombea wabariki, yeye abarikiwe. Hilo fundisho tafuta kuanzia kitabu cha Mathayo mpaka cha Ufunuo, ukilipata ile andiko uniambie. Na Agano Jipya ni utimilifu wa Agano la Kale. Napoongelea Agano Jipya siongelee vitabu. Naongelea mkataba wa Mungu aliofanya na wana wa Israeli na mkataba wa Mungu aliofanya na wana wa Israeli pia. Sawa? Ambao mataifa tumeshirikishwa. Ukisoma 8 kitabu kile cha Waebrania, Mungu anafanya agano jipya. Si kama aliofanya na baba zetu zamani ambao walilivunja. Ili agano jipya, sheria ya Mungu anaiandika katika moyo wetu na katika nia zetu.
Sawa sawa.
Na anaikatibu kwa moyo. Kwa hiyo sheria iko pale pa.
Pale
Ile inaandikwa katika mbao za mawe, hii ya leo inaandikwa katika nini? Moyo. Kwa hiyo sheria katika agano la Kristo, sheria inafanywa kuwa tabia ya Mkristo. Wale walivunja lile agano. Kwa hivyo sasa tunapaswa kumbariki Kristo ili tubarikiwe. Na tunambariki kwa kumwamini ili baraka ya Mungu ikije kwetu tupate roho.
kwetu.
Kwa hiyo mtu mwenye roho anakuwa ametimiza, roho wa Kristo ametimiza ile, anakuwa Mwisraeli kweli kweli wa Mungu. Kazi yetu ni kuombea, si kuombea waangamie. Ni watukutu kweli. Sawa?
Wana kiburi, maandiko yanasema kwamba hawapatana mtu yoyote. Ni kweli. Ni watukutu, watukutu kweli kweli, na wana view nyingine kabisa. Sasa kazi yako leo, hatupaswi kuwaua katika maovu yao. Tunapaswa kuwaombea wamjue nani? Kristo, waokolewe. Na mtu yoyote yule ambaye anampinga Kristo, namwambia ukweli, ana hasara. Ana hasara kubwa katika maisha yake, kubwa, maana Kristo ndiye atakuja kuweka mpango mpya wa Mungu, dunia iishi kwa amani na utulivu katika Kristo. Nafikiri maswali yako yote nimeyajibu.
Bado kuna jambo moja hapa nataka tumalize. Kwa vile sasa wanavyopiga, kwa sababu nilikuwa nauliza je, ni taifa la Mungu? Kwenye taifa la Mungu umejibu. Kwa vile sasa wanavyopiga pale Middle East ni kwamba sasa tuseme wanaumaliza Uislamu wanavyompiga Iran ambaye tulikuwa tunamuona na nguvu. Na kama ndio ungekuwa umenijibu kwamba hawa ndio taifa la Mungu, kwamba labda sasa Mungu anawatumia katika kusambaratisha Uislamu ambao kwa mtazamo wao nao huo Uislamu nao sio dini ya Mungu kwa wao wanavyoona Wayahudi.
Wayahudi wapigana na Uislamu.
Okay. Wale wa Israeli, nazungumzia vita hii ya Israeli, Marekani wanavyompiga Iran.
Sababu hawapigana na Uislamu. Sababu Wayahudi wamekaa katika nchi za Kiislamu miaka mingi.
Okay.
Walikaa Morocco, walikaa Misri, walikaa Yemen, walifukuzwa baada ya ile kutangaza uhuru wao mwaka 1948. Unaona eh? Na ile vita vya siku sita kwa Wayahudi wamefukuzwa, lakini walikuwa wanakaa na Waislamu. Ingawa walikuwa wanabaguliwa katika daraja, wapo katika daraja la pili, lakini pia hata Wakristo washaua Wayahudi. Au Wakristo jina sasa.
Okay.
Si Wakristo, maana Mkristo wa kweli hawezi kuua.
Ndio.
Waliua nini? Wayahudi, na kuwafukuza Ulaya. Umeelewa? Na ile laana ile inawasumbua pia Wayahudi. Sasa hii vita wanachopigania Wayahudi ni moja. Wanapigania survival yao. Kwa hiyo wakiwa taifa lolote au jamii yote inawatishia, wanapambana naye. Lakini nimesema kwamba nyuma yao kuna ajenda ambao wameshagundua hawa watu hivi na hivi, na wameingiza ajenda zao.
Yeah.
Kuna Wayahudi wengi nao hawajui kwamba wanatumika. Kuna power kubwa sana ya Kirumi ambayo inawatumia pia. Ndio maana ukiona leo ukiambiwa kwamba nataka wachukue nusu ya Mashariki ya Kati, si ni kuleta majanga kwa Wayahudi wenyewe?
Ndio. Ndio.
Sio nafikiri wale watu wa Mashariki ya Kati watakubali?
Hapana.
Hata kama wamechukua, wanafikiri huo ufalme utasurvive? Itakuwa ni vita juu ya vita. Kwa hiyo Mungu hana mpango wa kutawala katika ufalme huu wa kidunia.
Wa dunia hii.
Na Yesu alisema kwamba ufalme wangu si wa nini? Wa hapa. Kama ningekuwa ufalme wangu ni wa hapa, wafuasi wangu wangenipigania.
Ina maana hata kuanguka kwa Irani hakitasababisha kuanguka kwa Uislamu.
Uislamu huwezi kuanguka. Uislamu utakuwa mpaka kiyama. Sawa? Kitu ambacho nataka wakiangushe kwa kila dini, kuondoa watu wenye msimamo mkali, fundamentalist.
Ndio.
Nenda kaangalia kikao cha mwaka 2000 cha Papa na viongozi wote wa dini. Wote walipatana, mashehe, maaskofu, Papa mwenyewe, maguru wale wa viongozi wa dini ya Kiindia, Mabuda, wakasema tuungane, tuwe na dunia iwe na amani.
Ndio.
Na Papa akapewa key hizi funguo ngapi?
Ndio.
Kuwa overseer wa muungano wa kidini. Mwaka wa 2000, interface ya mwaka 2000, Papa Yohana Paulo wa pili. Na key ya pili kuhakikisha anasimamia kuondoa fundamentalisti duniani.
Okay.
Ukisikia fundamentalisti ni watu wenye msimamo nini? Mikali ya kidini na pia hata ya kisiasa.
Ya kidini. Okay.
Sasa hapa hapo eh?
Okay.
Kwa ina maana leo ndio maana wale wenye wa komunisti, wale wa jamaa wenye msimamo mikali hawatakiwi.
Ndio. Okay.
Sasa sawa eh? Na fundamentalisti ipo kwa kila dini. Kuna watu ambao wanakaa umwambie kitu, au sio?
Ndio.
Sasa hao wanatakiwa waondolewe. Kwa hiyo kila dhehebu linapambana. Hata Tanzania hapa tunapambana na fundamentalisti.
Okay.
Tuna kamati inaitwa Maridhiano na Amani.
Ndio.
Hiyo inakuja kumodernize Uislamu na Ukristo na dini zingine. Maana mle kuna Wabuda wako, Wahindu, kuna ule muungano kwamba usimuuzi mwingine.
Ndio.
Sasa paka hapo eh? Kwa hiyo yote hiyo ni harakati ya kumodernize mfumo wa kidini, kupambana na fundamentalist, mikakati ambayo ilipangwa mwaka 2000 iko nyuma, lakini iliwekwa msingi wake mwaka 2000. Hata Papa Francis marehemu ametembea nchi nyingi kupambana na fundamentalist.
Ndio.
Sikia hotuba zake, jamani, fundamentalist unaharibu amani ya nini? Ya dunia. Kwa hiyo sio hoja ya Waislamu. Kwa hiyo Waislamu wanajipachika pale wa dini ya haki ndio wanapambana na sisi, hawapambani na Uislamu.
Okay.
Ila unaondoa ile doctrine ambayo imetengenezwa ambayo italeta shida. Sawa eh?
Okay.
Lakini Waislamu wataendelea kuwako, si ndio kina Saudi Arabia wako?
Ndio.
Qatar si Muislamu.
Ndio.
Kwani hao Waislamu wa leo wanapewa tende na nani?
Okay.
Na kule swali, tende zinatoka wapi?
Saudi Arabia.
Nyama za ngamia kwenye kule Maka,
Omani.
Saudi Arabia kule.
Ndio.
Kwa hawa kina Oman, kina Katari, hao ndio wanadhamini pesa nyingi za kuendesha Uislamu. Na hao kina Saudi Arabia ni puppet wa nani? Wa Marekani.
Okay.
Kwa hiyo hawana shida, maana Abraham Accord inakusanya wote wale. Sawa, kwa hiyo wasijiweke hapo, na ninasema tena, Uislamu ni mkakati wa Roman Empire, wa Roman Vatican, ambao uliundwa kwa maalum.
Okay.
Kutofautiana kisaikolojia ni mkakati wao. Kwa hawezi kutengeneza kitu cha kufanana, wanatengeneza kitu cha kupishana ili ionekane kwamba wao si hatuko pamoja, lakini nyuma ya pazia wanazungumza vizuri. Kwa hata mashehe ujue hapo kupambana na Wakatoliki na nini, hiyo tu ni au si kwamba kila mtu ukiwa ni shehe au padri unajua kila kitu.
Ndio.
Sawa sawa, hata ndani ya kanisa kwenu kwale, wewe unajua kila kitu.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kuna watu kule, kuna ile cream ambayo inajua mapato ya kanisa ambayo wenyewe hamjui, wanafanya hesabu zao wenyewe hamjui.
Ndio.
Kuna ile cream ambayo inafanya maamuzi, nyewe mnakuwa kondoo. Hata nyewe mnatoa sadaka kanisani, nyewe mnajua zinatumikaje?
Hapana.
Ni dini chache sana ambazo zinaweza kutangaza sadaka kwamba leo tumekusanya shilingi ngapi? Sawa? Tumekusanya zaka shilingi ngapi? Wanawaambia waumini. Ushasikia hicho kitu?
Hapana, sio zote.
We si yani kwa asilimia nyingi.
Sio madini zote. Ndio.
Iwe misikitini wapi, hata hapo Waislamu kwa wanaandamana wanadai mali zao BAKATA wamekula. Juzi tumeona Wasabato wamepelekwa Rita.
Ndio, ndio.
Wanasakafiwa pale. Wanaminywa. Sawa? Sababu ya matumizi mabaya ya pesa.
Ndio.
Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Kwa ni imani chache ambazo ziko tayari kuwaambia waumini tunamiliki kitu gani, hela yetu ya mapato iko shilingi ngapi, na kwamba washiriki ndio wanafanya maamuzi kulingana na pesa zao. Ni watu wachache sana duniani kwa leo, ila mara nyingi ni vikosi vichache ambavyo vinafaidika.
Sawa.
Sawa, ambao wanatumia fursa hiyo si kwa ajili ya kazi ya nani? Ya Mungu. Hatukatai kumhudumia mchungaji, kumhudumia mtu, hata mtu yote wa viongozi, sababu si lazima tuwahudumie.
Ndio. Ndio.
Sababu mtu anakaa pale anatoka asubuhi anawahudumia, si ndio? Kiroho anatumika pale, sasa mtamwachaje? Lakini sasa isiwe ile extreme kwamba sasa yeye ndio anafanya nini maamuzi na aojiwi.
Sawa sawa. Okay.
Sasa hiyo ni kitu kingine sasa hiyo. Huo ndio tunaunda vitu vya ajabu sasa. Sasa kwa ina maana leo Bwana Simulizi, vita hii haiangalii wewe ni Muislamu, haiangalii wewe ni Myahudi, haiangalii wewe ni Mkristo. Hata pale Wayahudini pale kuna fundamentalist wa Kiyahudi wanaitwa Judaism Orthodox, wale wanamsumbua sana Netanyahu, hataki kupigana vita.
Ndio.
Wao wanataka Israeli itawaliwe kijudaism na Israeli ni secularism.
Okay.
Sawa? Kwa hiyo si kwamba Netanyahu yeye anatumia Judaism kutawala Israeli. Ni secularism, ni demokrasia.
Okay.
Sasa mpaka hapo hata kule kuna ushoga.
Ndio. Okay, ndio kweli.
Serikali inatambua nini?
Nafikiri na ndio makao makuu.
Homosexual, lakini haitambui kufungisha ndoa, huwezi kufungia ndoa jinsia moja Israeli. Ni marufuku.
Okay.
Lakini unaenda kufungisha nchi nyingine, lakini ukija pale hawakusumbui. Hiyo ndio sera yao. Na ndoa kwa mujibu wa serikali ya Israeli inasimamiwa na marabi.
Okay.
Na marabi hawakubali homosexual.
Okay.
Sasa wale Wayahudi wa sesakali hawataki hata hicho, kwamba homosexual uondoke, Muislamu uondoke, Mkristo uondoke. Kwa hiyo ibada ya Mkristo kule kwao wanaichukulia kama ibada ya sanamu.
Okay.
Na ibada ya Muislamu wanaichukulia ibada nini? Ya sanamu. Unaona Waislamu wanaangalia Maka, wanabusu jiwe, kwa Myahudi ni ibada ya nini?
Ndio.
Ya sanamu.
Ya sanaa.
Ingawa wao wana ukuta, wanafanya hivi katika ukuta. Na ni wale wale. Sawa eh? Kwa point hiyo Wakristo wengi wanajua Wayahudi wanawapenda.
Sana.
Wayahudi hawapendi Wakristo. Ukisoma Talmud utachanganyikiwa. Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Ila ile Wayahudi kama secular wanaona kama Wakristo ni afadhali kuliko Waislamu.
Ndio. Okay.
Sababu Wakristo wengi hawana doctrine ya kuwaua nini?
Watu wengine ndio.
Wayahudi. Lakini Waislamu wana doctrine ya kuua Wayahudi, wana doctrine ya kuua kafiri, wana doctrine ya kumweka mtu asiye Muislamu kwa daraja la ngapi? La pili, na alipe jizya.
Okay.
Sasa Myahudi akiona hivyo sasa, hii balaa. Kwa hiyo Mkristo hiyo doctrine hiyo hana.
Hizo ana kweli.
Umeelewa mpaka hapo eh?
Ndio.
Sawa, wao Wakristo leo wa kijeshi ambao wanapenda vita ni hivyo. Hata wengi wanafikiria mimi ninapotoa stori za vita pale wanajua napenda vita. Mimi nahuzunika, ila ninatoa ripoti ili watu wajue kwamba unabii wa Biblia ni wa kweli.
Wa kweli.
Mambo yanayosema Biblia ni ya kweli. Hakuna kitabu duniani ambacho kimetabiri mambo yajayo kuliko Biblia.
Kwa usahihi.
Na hakipo. Na kinatabiri A to Z. Ingawa sasa hivi kina Mbogo wanasimama kule kwenye video zao wanapiga kelele, wanatunisha misuli, kujivuna wao Qur'ani ni kitabu cha sayansi, oh sijui wananiwezi kwa hoja, ni kujivuna kimjadala tu. Lakini sasa hivi nasema natoa challenge. Imani katika Kristo, naongelea Mkristo wa kweli, ana nguvu kuliko mtu yeyote kiroho.
Ndio.
Hata hao kina Mbogo, kina Kisede na Waislamu wanajijua hata na mashehe.
Okay.
Tuweke sasa mdahalo sio wa hoja.
Ndio.
Tuweke mdahalo wa hoja ya maombi.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Kwamba tuweke taishara kama vile Elia alivyosema, kama bahari ni Mungu mumfuate, kama Yawe ni Mungu tumfuate.
Ndio. Ndio.
Tuweke ishara yule Mungu ambaye atajibu kwa moto, ile sadaka iteketee, ndio Mungu wa nini?
Ishara. Ndio. Kwa kweli.
Wakaingia kwenye debate, Mungu wa Israeli Yawe akashinda, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo hizi debate tushafanya sana. Mimi nimekuwa mdau sana kuandaa debate.
Sawa.
Mara nyingi sipendi kuwa msemaji sana.
Ndio.
Hata kuna kina Shafii wanajua kama mimi siwezi, wanafikiria mimi siwezi kutoa hizi hoja.
Ndio.
Kwa taarifa hizi hoja mimi nazijua toka zamani. Ila napenda kuheshimu vipawa vya watu na kusimama kuandaa midahalo, kazi ifanye.
Ifanye.
Lakini nakwambia simulizi, hata unaonisikiliza mimi.
Ndio.
Mimi nimesoma vitabu sana. Sawa? Na sipendi kufanya kuwa biashara.
Sawa sawa. Okay.
Sasa hiyo hoja ambayo natoa challenge. Mimi namwamini Mungu katika Kristo.
Ndio.
Naamini Mungu huyu mmoja pekee aliye Baba Yawe, na akiwa na mwanawe Bwana wetu Yesu Kristo.
Mmoja.
Ni mwana wa nani? Wa Mungu. Mimi ni Mkristo tofauti. Siamini Mungu mmoja ni Baba, Mwana, nani na Roho.
Ndio.
Naamini kuna Mungu huyu mmoja kwa mjibu wa Biblia.
Mmoja. Ndio.
Mathalan na challenge mapasta wote na mapadri wote wanipe andiko, Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Okay.
Ila mnatoa hoja Mungu mmoja ni Baba kwa mujibu wa Efeso 4:6, wa Korinto wa kwanza 8:6. Sawa sawa eh? Na akiwa na mwanawe Bwana wetu Yesu Kristo. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Sasa mtu yeyote ambaye hasa Muislamu, Wakristo tukazungumza wa Kristo ambaye anasema Allah na mtume wake, maana lazima uweke shahada la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, Kwamba ili kwamba hakuna kuhesabiwa ambaye kuabudiwa kwa haki ila Allah na Muhammad ni mtume wake.
Ndio. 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 Allah. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Waislamu, huo ndio msingi wa Uislamu. Ukitoa shahada hata kama ukiwa ni muovu, Allah anakukubali, unaenda pepo kwa mujibu wa Uislamu.
Peponi. Ndio.
Sasa tukutane, tuweke ishara, yule Mungu ambaye atajibu kwa hiyo ishara ndio awe Mungu wa kweli.
Kwa kweli.
Natoa challenge kwa Kisedee, kwa Mbogo, kwa Sule na mashehe wote. Hiyo ndio debate ambayo tunaitaka. Hii mjadala, oh, Yesu si Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu. Au sio? Biblia si kitabu cha Mungu, kuna yani tunapiga tu kama tunazungushana. Tuweke sasa debate ya Mungu wa kweli, wa Kristo na Waislamu.
Okay. Sawa.
Mimi nimetoa challenge.
Sawa.
Wasome dua zao na sisi tumuite Kristo katika, muite Mungu katika Kristo, afu tuone kitu. Kwa hiyo kama uko tayari wapokee challenge yangu, tupange siku iwe bayana. Mungu atu. Mimi nimemaliza.
Sawa bwana, tumekuwa na kipindi kirefu sana, labda tungewapa labda watu mawasiliano na ujitambulishe tena kidogo kwa ambao wanakuona kwa mara ya kwanza.
Asante. Mimi ni mtumishi wa Mungu Jeff Massawe. Mtumishi wa Mungu na Yesu Kristo. Kwa hiyo ni mchambuzi wa mambo ya siasa, mambo ya kimataifa, siasa za ndani na nje, na pia ni mhubiri wa Injili ya Kristo. Hiyo ndio nafasi ambayo naitumikia, na mara nyingi kituo changu kiko Tegeta Dawasa, na ukitaka masomo yangu namba yangu ya simu ni 0757 72 25 57. Hata ukitaka tufanye semina ndani ya kanisa lako mwenyewe, ni tuelezane haya na uniulize maswali yoyote popote pale, iwe kanisa lolote lililokuhitaji. Sibagui, maana elimu haibagui mazingira yoyote. Niite tutoe elimu ya mambo kama haya. Kwa hiyo mwishoni huo ndio uchambuzi wangu. Kama hujalizika unataka masomo, hiyo namba yangu pia inapatikana WhatsApp. Mtu ambaye yuko nje ya Tanzania utaanza na plus 255 757 72 25 57. Hiyo ukinipigia kwa WhatsApp au moja kwa moja utanipata. Lakini kama utanipata vizuri basi tuma message, nitakuona, nitakujibu, nikutumie masomo, mambo mbalimbali, na pia ni mambo ya kitume, ya kitumishi. Mimi ni pia na nafasi katika huduma ya Kristo kanisa, ambayo ni pia ni msimamizi wa kanisa ambalo lipo la imani ya matengenezo Tanzania. Kwa hiyo tuko sehemu tofauti tofauti hapa Tanzania, mikoa tofauti tofauti na nje ya Tanzania. Kwa hiyo karibu katika imani katika Kristo hii ambayo tuko, na Mungu akubariki sana.
Kama tumeacha channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.